Munchies, we want sausage for lunch, sausage for dinner. Bora mi ndo naichapa.
Anapenda spicy, spicy, kachumbari laini.
As promised, we will be ensuring that you get to be entertained, especially with the music that you will be getting from our one and only DJ Unique, the DJ. I bet you're loving it so far. Now, let's start off with our first interview, and as promised, we have a chef in studio. Yes, and he's actually a baker, and he's come with his tools and he's come with cake. If you know me, you know I'm a sweet tooth, so I'm very happy. I'm very happy. Nakula keki hii asubuhi yote leo. Yes, he is the one and only Chef Amos Mwema of Super Fresh Cakes. Chef Amos, mambo?
Yes, salama kabisa.
Uko fiti kabisa?
Niko fiti kabisa.
Aha.
Eh, niko tayari kabisa.
Uko tayari? Naona umekuja na viungo vyako.
Vyenyewe, keki zenyewe.
There's a cake that is ready, imengoja tu kudekoretiwa.
Yes.
Very nice, very nice. So kwa wale ambao wanakuona, unaweza kujiintroduce vipi?
Well, yes, kwa majina ni Amos Mwema, Super Fresh Cakes. Kuna jina ingine ya mtaa ya Baba Tamu.
Baba Tamu.
Yes.
Manake unawapa mautamu tu.
Mautamu tu.
That's very, very nice.
Yes.
So wacha tupate kuelewa, where your love for baking ilianzia. Ulianza kupenda mambo ya kubake when?
Nikiwa young, mi ni ule msee nilikuwa napenda kufuata mathe kitchen, akipika. I'm the first born. So I was lazima nijue mama anapika nini. Then my dad was a chef, was working at Indian cuisine.
Yeah.
So nilikuwa pale pia ananichukua tunaenda job na yeye, nashinda hapo nikijua anapika nini. So nikapendezwa sana na upishi. Then nikaangalia nikapata naweza focus sana na department ya pastry and bakery.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo wewe kwenyu hakukuwa na ile ati oh, vijana waingii jikoni, sijui nini.
Sasa ushazaliwa first born, ni wewe sasa.
Inabidi, inabidi.
Unajua pia wengine wanaangalia nani anawapikia. Kati mathe hayuko karibu, mimi ndo kitchen napikia wengine.
Yeah. Kwa hivyo you've grown up loving to cook, you loving the kitchen, kupika.
Nice. Cooking, kitchen, kupika, kukula pia napenda.
Kukula, hapo muhimu sana.
Yes.
Hata Unique anapenda kukula sana sana.
Eh.
So wewe you are a pastry chef.
Yes.
So that's why you've specialized as a pastry chef.
Kabisa.
Ah. Why specifically pastry? You know chef ni wengi, ungekuwa umeamua kuwa chef wa vitu vingine, lakini ukaamua now pastry is your thing.
Yeah.
Kwa nini?
Now pastry nilipenda sana cause you do more of customizing cakes.
Okay.
Like naweza penda natengeneza keki kulingana na occasion. Kuna keki za graduation, kama you have a graduation, tunakufanyia keki iko na graduation hat, scroll, then tunaicustomize, tunaweza ifanya kama book, tunaweza ifanya kama a mounted cake, kama ni PhD tunaweza ifanya keki mounted. So it's more about kukua creative na cakes.
Ehe.
Yeah.
Okay, so sasa nataka nije hapo tuanze kudecorate your keki. I see if I can learn some skills or two, you know?
Karibu sana. Nice.
Nijue mtu anafaa kuanza wapi. Now the cake is already baked, as you can already see.
It's already baked. Yeah.
Sijui nisimame upande huu. Yes, better this side.
Hapo kwa sawa.
Kwa hiyo this one is ready, sio?
This is a ready baked cake.
So where do we begin now when tunaanza sasa ku decorate cake? Nimefanya booking, nataka birthday cake ya my nephew.
Yes. So tunaanza na already tusha bake. Immediately you place your order, huwa tunachukua details. Like unataka flavor gani, unataka iandikwe aje, theme ya occasion ni gani. Then from our mind tunajitayarisha kutengenezea keki inakaa kulingana na occasion yako.
Yeah.
Yes.
Okay. So
So we can start.
tunaanza na kuifanya nini? Umegeuza.
Yes. Now ukibake keki, ikiingia pale kwa oven, temperature ya oven huwa inafanya inafura kidogo.
Yeah.
So hiyo ndo tunaita baking. So huwa tunakata hii slice ya kwanza.
Yeah.
So mtu wa kwanza kutaste anaweza kuwa mimi na wewe pia.
Na mimi pia. Ah, very nice.
So kwanza, kitu ya kwanza ni kutest hiyo keki iko aje kabla ifikie mteja wetu, tuna test iko aje.
Ah, wacha kututest. Kuna testers wako huko juu pia nasikia wakisema, "Oh, hizo slices zisitupwe kwa uchafu." That's a nice cake. It's a vanilla cake.
It's a vanilla cake. Correct.
Okay. Weke, kuna testers wengi, weke tu hapo.
Sawa sawa.
And then now you start spreading.
So tukitoka hapo tutaanza sasa na process tunaislice. Now the cake tunaweza weka like three creams of layers ama two. Kama hii tunaweka one layer
Okay. That's layers of the cream.
of the cream, yeah. Then there are customers who don't love a lot of cream.
Yeah.
So hizo huku huwa ni special request from the client.
Testers, do you like a lot of cream?
Mnapenda cream?
They do.
Now these are fresh cream. It's a whipping cream, eh?
Oh, it's a whipping cream.
Yeah.
Ndio hii hapa.
You can taste.
Wow. I don't know how I'm going to taste that.
You ever serve it?
Ah, okay.
Yeah.
Do you have extra gloves? Ndio pia nikae ni kama niko jikoni pia mimi.
Yeah, we have. Sure. You can
Very nice. I can just do one.
do one.
Thanks. Yeah. So this is the cream.
Now you can taste this one. Yeah.
Unique, sijui wewe kaa hapo kwa dex. Yeah, it's whipped cream.
Yeah, whipped cream. Now, yeah, no, yeah, not sugary.
And it's not very sugary. Haina sukari nyingi.
So ina accommodate every client, eh? Kwa wenye wanapenda sweet cream na wenye wapendi sweet cream. So inakuwa iko standard. Then we have blueberry filling.
Okay.
Hii sasa nayo utamu yake. Eish.
Ni ile ya BN. Unajua BN ameimba nyimbo inaitwa Kautamu.
Utamu tu.
Ni BN kweli?
Ah,
Kautamu fulani ni ya nani? Bensoul, Bensoul, Bensoul.
vijana barubaru
Ah, yes, Vijana Barubaru and Bensoul. Yeah.
kautamu fulani
Kautamu fulani. Sijui, unajua mimi najali DJ wangu. Sijui kama kuna serviette hapo waonje pia yeye.
DJ utaonja keki sasa hivi.
wakishamaliza kupaka hizo vitu zote.
Au ndo utaonja? Ah, sawa, wacha mimi nikuwe tester wenu wa kila kitu basi.
Now this is a blueberry.
Yeah.
So these are vanilla and blueberry.
Vanilla and blueberry cake.
Yes. Now you can taste sweet and yummy.
Can I try the blueberry? Yeah. Okay. Sasa hapa ndo kuna sukari.
Hapo sasa ndo kuna sukari.
Yes.
So you balance with the cream.
It's actually very nice.
Yeah.
Yeah.
Welcome. Now the next step,
You cover it up now.
you cover it.
Do
So now,
you know I've worked in a bakery before?
wow, nice. How was the experience?
Yeah. It was really nice. I wasn't the baker.
Uh-huh.
I was the seller.
Oh,
But I used to sat next to sit.
run at the kitchen and test, test and sample. Nice.
Yeah.
That's now the nice part of the kitchen.
Vi nashuku wewe ulikuwa mtu wa kutest tu keki
Sasa
Nilikuwa kutest na kuziuza.
ndio maana tulipenda hii. Sasa unaona kutest test inakuletea utamu wa flavors tofauti.
Exactly.
Maana kama hujaonja, kama sasa hivi DJ hajui keki na taste aje, na uko kwa kitchen ushajua utamu yake.
Ajui. Yeah, nangoja final product.
Yeah, nice.
Mimi nai as it cooks, you know?
step by step.
Correct.
Yeah. So maybe just to ask for someone who would love to get into the baking industry or, specifically cakes, like unaweza muadvise nini kwanza cha muhimu?
Yes.
As you continue to, ukiendelea, unaweza tujibu tu ukiendelea kutengeza.
Cha muhimu. Yeah, cha muhimu sana lazima ukuwe na passion. Kama unataka kuwa professional baker, ukuwe na passion. Kama unataka kupikanga ile ya pale kwa nyumba ya familia kidogo, unaweza ujue sana tu baking and creaming.
Yeah.
Ukijua hiyo anytime ukiamua leo tunakula keki and maybe you don't want a customer's cake, you can do it on your own.
Yeah.
Pale kwa nyumba Unajipikia vizuri na familia ina enjoy.
Yeah. Si watawatoa kwa biashara wakijua wote.
Nice. Customers ni wengi, tunakula keki
Hawezi isha. Hawezi isha.
hata kwa nyumba naweza jipikia yangu ni celebrate hapo kidogo na marafiki.
Yeah.
Then from there kuna wale watasema, "Wewe unapika vizuri kuliko vile yangu nilipika." That's now the best part of it.
Yeah, so when they have an occasion, they'll come to you. When it's just cake they want to eat in the house, they can bake for themselves. All right, very nice, very nice.
Correct.
So baking yako wewe umeenda skuli ukajifunza, ukafunzwa ama umejifunza mwenyewe?
Nilienda shule na kawaida shule kuna zile unafunzwa basics, but now experience unajitafutia huku nje.
Yeah.
So unalearn zingine, like currently we have trending designs. So like 2010 or some 10 years back hizo design hazikuwa, but now currently kuna latest trends, then lazima ulearn on your own as a baker and also exposure.
Yeah.
You interact with other bakers at your field, unajua nao kumbe kuna unasikianga kuna msemo inasemanga kama hujatoka nje ukajua kuna wengine wanajua kupika vizuri kuliko your mom.
Yeah. Your mom. Yeah.
Hapo sasa ndio experience inakujia.
So there are different trends hata kwa baking, like huwa ina change.
Yeah.
Like kama nini ambayo unaweza sema since the time you got into the baking industry to date, nini vitu ambazo unaweza feel zimebadilika, zimeongezeka?
Like before, some years back, hatukuwa na zile mashine za kutengeneza cream. So we used to use a whisk.
Oh yeah.
You whip. But now currently kuna mashine zinaweza chapa cream hata 100 liters.
Yeah.
So unapata hiyo innovation kwa industry na grow.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh, that's really nice. So are we almost done with the creaming?
Now we are almost at least 80%.
Yeah.
Next, we'll be doing some design.
Okay.
We also do sugar flowers. So I will be doing sugar flowers, eh? Just right here.
Yeah. Sugar flowers are the ones that they're used to decorate, but it's edible. Mtu anaweza kula.
Yeah, it's edible.
Okay.
Mi naye naongelelea tu kwa wale wenye hawana oven.
Wale wenye hawana oven. By the way, si mtu anaweza No, actually si mtu anaweza pika tu na sufuria kwa nyumba kwa jiko.
Tutaziweka wapi? Lazima weka oven.
Yeah, now kuna process ya kupika na sufuria. Hiyo sasa ni ya wale wanataka kujaribu ndo upate hii experience ya polepole. Hiyo nayo huwa ni process rahisi sana, but lazima kwanza ukuwe keen, eh? Huwa una bake, you see like this tin, you mix your mix, then ukiweka kwa hii, kama unataka kutumia gas, take a big sufuria, then kwa hii mix yako kuna ile inaitwa sinia, unafunika hapa juu, mix yako iko ndani.
Yeah.
Now the sufuria is empty, so ikihit na ukiweka mix yako ndani unafunika, so keki yako inaiva polepole polepole. Now make sure the heat imehit vizuri. The only challenge hutokea hapa top, eh? So lazima utaweka mix kidogo kidogo. Ukiweka mingi haitaiva, haitaiva katikati, itaiva juu and side, but katikati itakuwa somehow haijaiva. That's the best part of the baking. So you first inakuwa imehit vizuri sana, then but now that process, sometimes it can backfire.
Ah, so you heat the sufuria first. Uko good to go. Yeah.
That's now we prefer professional bakers to do it for you.
Yeah. Kuna wale ambao wanaona unaweka mchanga.
Yeah, that's now kama like currently labda kama utakuwa ukifika hiyo level utakuwa haupendi sana, so kabla ufike hapo, just buy a professional mixtures like a mixer and a oven.
Yeah.
Ukinunua hizo sasa you are ready to go for it, but ukisema hiyo utabahatisha na jiko takuramba.
Itakuramba. So hiyo ikuwe tu ni yako ya nyumbani.
Yeah,
Ile ikibackfire ni sawa tu.
ikibackfire ni sawa.
Ni sawa tu.
Bado unajua kuna yenye nishaipika ikaturn kuwa ugali.
But
Hey.
Ugali ya brown.
Ulijaribu kupika keki? Ulikuwa unapikia nani?
Si mimi mwenyewe tu kujibamba tu.
Unique ukakaa hivi kwa nyumba ukasema, aya, by the way, si leo naweza bake.
No, like for me I like trying new things zenye sijaifanya.
Okay.
Yeah.
We believe you.
I believe in myself too.
Alright, so ile ambayo umetumia hiyo ni ya kuipatia tu some kind of texture, right?
Yeah. Now we are doing the piping on top.
Okay.
Eh? So we can do some, since it's a blueberry, we can do some toppings on top.
Yeah, the blueberry now on top there.
Yeah.
So what does a typical day look like for you as a baker?
Oh, mostly I love baking. It can't pass a day without baking.
You bake every single day, hata kama uko kazini?
Yeah, mostly I must report to job.
Okay.
Nifanye baking kidogo. Then ni taste keki moja. Nikitaste now, nitajua now the day has started. Siwezi pita a day bila sijaonja keki. Not like kukula nishibe, but I must taste from the kitchen.
Really? You taste?
Eh? Nijue keki ya leo iko sawa.
Yeah. Yeah.
Sometimes as a baker you wake up, unapata umecravia tu keki.
Really?
Sure.
Huwa wanasema mganga ajigangi, so I thought pia kwa bakers ina apply, like you don't really like cakes.
No.
Wewe ni wa kutengezea tu watu.
Oh, no. Unakula tu. Then the best part of this industry, nikikutengenezea keki nikuje birthday yako, huwa na enjoy hiyo keki kuliko nikiwa kitchen.
Yeah. Wale ambao, oh.
Now, that's most of the time unapata napenda kuattend event za customers wangu sana.
Hey, chef, umepatiwa kazi ya kutengeza keki bado unataka kuwa mwalikwa.
Yeah, that's the best part kabisa. Lazima
Yeah.
ni feel customer amekula nini kutoka our kitchen.
Yeah. Yeah.
Now that part huwa inanipea motivation sana kujua I'm doing something good for my customers. Yeah.
Yeah. So you do cakes for every occasion, from birthdays to weddings.
Yeah. From birthday, like now, you can decide like a morning show. You want a cake brand with a branded good morning show, with a KBC good morning show.
Yeah. Logo.
And that's the best part of it. Because now, without a cake in every meeting now, that will be a boring meeting. There is that feeling of, yeah, we are cutting a cake.
Yeah. If there's no cake, it can be an email, please.
Yeah.
Mnaweza tutumia tu email.
Yeah, sure.
Yeah.
Now, we said whose birthday today?
Yangu imebakisha several weeks, so tunaweza assume. Ama kuna mtu ako na birthday here in the no.
I think wacha tu
Ya nani iko karibu? When is your birthday?
Mi yangu ni mwezi wa 6.
Which day?
Someone had a
24
Ah, yangu iko karibu. Mine is on the 1st of June.
June.
Okay, do you have my babies in the house?
May babies. Testers, do we have a May baby up there?
Leo wacha let us just celebrate life.
We just celebrate life.
We just celebrate life.
That's good. So are these edible?
Those are non-edible, and we have also edible ones.
Okay. Okay.
But mostly non-edible, eh? They are more beautiful than edible.
Ah, yeah, because this one you can't eat.
Yeah.
This one is,
They are not eatable.
Yeah, that's not.
no, this one is not. It's called edible, not eatable. Yeah, ini butterfly. So it's just used to decorate.
Yeah. Now, whose birthday is today? We said oh, my babies.
To assume ni yangu. Let us assume.
So you can write your name.
DJ Unique.
Unique.
Nice.
Yeah, like
Also, our cake is almost done. It's actually done.
Yeah, we're almost done.
Oh.
Mostly when we have a lot of cakes, we at least calculate around maximum of 10 minutes, you are done with your cake.
Yeah.
10 minutes.
But now for the customers' cake, we have cakes that go, you can do for 3 hours or 5 hours. Now for the customers, like maybe on your wedding, nataka ile keki ya gorofa.
Yeah.
Now like gorofa kama tatu ama nne. So that one can take 4 hours, 5 hours.
What's that one cake ambayo ulitengeneza ukasema enyewe this one, ah, hii nayo ilikuwa hii ni noma?
I did a cake for one of my clients in Syokimau. That was 50 kgs of a wedding cake.
50 kgs.
Yeah, it was around 25 pieces and
Yeah. How many tiers?
6, 7 cake mounted.
Wow.
7.
Yeah.
Yeah, and it was the best. That was the best Cake ever done.
Yeah.
It was a fruit cake, and even today hakuna customer amevunja record ya huyo customer.
Mm-hmm. Mm. Yeah, hiyo.
Yeah.
I can imagine. And when you're doing, your kama that one is like a 7-tier cake. So you go somewhere up here, right?
Yeah, it was huge. It was huge.
Yeah.
Just a big cake.
How do you ensure haianguki and it gets to the venue safe?
Yeah, we have dowels that we support every cake.
Mm-hmm.
From the bottom cake, middle cake, next cake, until the top cake.
Mm-hmm. Mm.
We have dowels that we support into the cake. So that's the best part of a wedding cake.
Okay.
You can't mount a wedding cake without the dowels.
Yeah. Mm.
It's like building a 10th floor. It must have the, what do we call them? The tumors, Pillars.
Mm.
The tumors, the pillars, so it can go far.
Mm. Yeah. Okay.
Yeah.
Okay.
The same, yeah.
So same thing applies. Okay. So huwezi ekelea tu unaekelea nyingine kwa nyingine kwa nyingine.
Ukiekelea ingine, ingine, ingine bila dowels, that cake iwezi maintain ile uzito ya juu.
Mm. Okay.
So utapata either ita crack ama ita like day, there is a day I had a challenge, eh?
Kuchini. Mm-hmm.
Kuna barabara nilikuwa na deliver wedding cake, then barabara ilikuwa inakaa bumpy bumpy, so I had to make sure immediately niliona gari imeanza, nikaona hizi keki zitavunjika, so nikatoatoa moja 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 moja, nikaziarrange vizuri ndo keki ifike vizuri.
Mm-hmm. Mm. Oh. And then you rearrange ukifika kwa venue.
Yeah.
Okay.
Ukifika at the venue, the table is ready set, so huwa tunazimount one by one, one by one, then tunafanya finishing clear for the customers wenye wanakuja sasa, wanaona now everything is in order.
Mm. Okay. It's a beautiful cake.
Yeah.
Yeah, okay. Tumemaliza keki yetu?
Tumaliza keki yetu unless we want to do something else.
Yeah. Can we, yeah.
We can overdo it, over decorate it.
Mm.
We can add like
There's a kaskill I was shown, ile ya kufanya hivi. You see with these things, and then you just, yeah.
oh, nice, yeah.
Can you do that hapa chini?
You see now, yeah, we can do it.
Yeah. Oh, there are those two.
Yeah, there are these two.
Mm-hmm.
Then we can do sugar flowers, eh?
Okay.
Right now.
This is also whipped cream.
Yeah, that's a cream.
Okay.
So I'll be doing some roses, eh, for the toppings.
Mm-hmm. Okay. Laura, ati it's your birthday. Hey, mbona nashuku? Kuna mtu ameamua ni birthday yake na haikukuwa leo.
No one knows the day you were born, so you can still fake it.
Yeah, you can just fake it. It's fine. It's fine, Laura. Happy birthday.
Until you make it.
Also, you make it from scratch. So this is just, what is this?
Yeah, sure. That's a icing sugar. We call it plastic icing or a fondant.
Icing sugar. Yeah. Ah, so it's the one you can mold into anything.
Yeah, sure.
Okay.
So we are doing it now as it is.
Mm-hmm. You make the, you said butterflies, ama sugar flower, flower.
Sugar flowers.
Okay.
For this one, we are doing roses.
Okay.
Yeah, sure.
All right. As we almost finish, tutengeneze hizo roses. Alafu sasa we as the testers, we get to taste.
You can now enjoy your cake.
You get to test.
Yeah. So how long have you been in this industry altogether? How many years?
10 years now.
10 years.
Yeah, I should celebrate the anniversary.
Mm.
Yeah, sure.
Yeah, we can assume, okay, already kona birthday, tungesema it's your anniversary cake.
Yeah, sure. Now, these are roses.
Mm-hmm.
Eh?
Okay.
This is how we do it.
But for you to be a baker lazima ukuwe mtu creative, si ndio?
Lazima
Yeah, lazima.
Manake unaletewangwa design zingine
kuwe creative.
Yeah.
Sana sana.
zimetengenezwa na AI, unaambiwa nataka hii.
Nataka hii.
Now that's the challenge now.
Is that a challenge? Yeah.
Customer anaenda pale kwa social media, kwa AI, anatoa design ingine hapo, then anasahau hiyo ni image, animated image.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
So anakwambia nataka exactly like that.
Mm.
Now it's upon you uambie customer na tutakutolea kama ni possible tunakufanyia hiyo, kama si possible unamwambia tu vizuri nao It will be closer to that, closer to that.
Mm. Mm. Mm.
Since something done with new technology, then ukiweka your manual, lazima umwambie utapata something close to that.
Yeah.
'Cause ukipromise hiyo image ya ai nakose
Yeah. Inaweza kukuramba. Aseme yeye hiyo keki si hiyo aliitisha.
atasema hiyo hiyo hiyo.
Have you ever had such a case?
Yeah, we have some experience whereby a customer anataka keki exact ameitoa Pinterest, then imetengenezwa na maybe mzungu, so anakwambia nataka kama hiyo, na ukikosa kutoa kama hiyo, you will explain, my friend.
Yeah. Yeah. Kwa nini haijakuwa kama hiyo?
Na,
Oh, and we have the flower. We have the rose flower.
yeah, we have this is a rose flower.
Can you see it? Can we get to see that? Yeah, he's molded it from this. You know? Okay. Yeah. He's molded it from this, you know? It was just, yeah.
Yes, that's a plastic icing fondant. Yes.
That's really nice. Wow. Beautiful. And we are done.
We are done. We can add one.
And we are done. Yeah. Okay, one more.
Yeah, one more.
Sawa. So you were telling me about the customer who came to you with an image from Pinterest.
Yeah. Now, sure. Now we had to agree the client. Eh? I will try my best to do this. It may not be exact design, but now the customer was happy because at the end of the day, I delivered the cake even beyond what she expected.
Yeah. Yeah. Ah,
And that was the best part of our day.
that's really nice.
Yeah, sure.
So mwishowe bado alifurahi.
Sana. And it's now 8 years. Huyo customer tumekuwa naye 8 years. Hakuna mahali atachukua keki.
That's so nice.
Atakuja kwetu. Sometimes even tunapea customers wetu complimentary cake. Ya just ya kum appreciate tu. Because customer amekaa na wewe 8 years.
Hey, 8 years is a long time.
Huwezi mwachilia hivyo.
Yeah.
Lazima utakaa na yeye. Lazima sometimes unamtengenezea cake tu for free. Just enjoy it.
Yeah.
Yeah.
Pia, your baker ni kama vile, you men, the loyalty you have with your barbers, wale ambao wanawanyoa.
Yeah.
Ukipata tu yule ambaye anakunyoa vizuri, that's it.
Hapo ni hapo.
That's it.
Hautawahi badilisha. Amehama, ameenda sijui wapi, unaenda huko kote.
Uko tu pale pale.
Mtu anatoka Thika Road anaenda Mombasa Road kunyolewa nywele, you know?
Correct. Yeah.
So it's the same thing with bakers as well.
With bakers.
If you get your baker, hapo ndo unabaki.
Hapo inabidi, hapo ndio unakula sasa. Na hiyo mwachilie. Because now the best part of this baking ni ukimaintain customer wako tu. Customer wapendi ukasirishwa.
Yeah.
Make sure umemtengenezea keki yake vizuri.
Vile ambavyo yeye anataka.
'Cause once ukimkosea kidogo, bakers ameni amekutoka.
Yeah.
Na akikutoka, ujui, unless ujui kama atarudi, but sometimes we follow up on our customers, tunajua challenge anapata na keki zetu.
Why?
Kama kuna challenge atuambia nao punguzeni sukari kidogo, tunapunguza.
Yeah.
'Cause now huwezi jua customers wenye unapelekea keki, keki zako wanazikula aje. Like kuna mwingine anakwambia, hey, cake event yangu itakuwa na watu aged, so unataka ipikwe na asali. So una make sure hujaweka any sugar, ni asali tu peke yake unapikia nayo. So unapata kwao iko.
Iko sawa. Kuna wale pia watu kama kina Unique pengine wanasema okay. Kuna wale ambao wanaitisha uweke mvinyo kidogo kwa keki.
Mostly for the fruit cake.
Sio Unique.
Mvinyo pia si mbaya.
Ah, okay.
For the fruit cake iko
Ehe.
Kwa umbali.
sawa.
For the fruit cake, huwa fruit cake zote zinawekwa alcohol or not all of them?
Yeah, kuna not all of them.
Yeah.
Mostly like kuna cake huwa tunaita amarula cake. Amarula cake huwa tunatumia the syrup for the sponge cake.
Okay.
So unapata ukikula amarula mzuri.
Yeah.
Hiyo sasa ni wale wanapenda vileweshi.
Unaweza kubeba.
By the way, mtu anaweza lewa kweli na
Ukikula keki.
Haikuleweshi.
Huwa tu ni ile excitement ya.
Okay. Okay. All right. And there we have it.
Actually, I need to try that.
You should try it.
I should try that.
You found the baker.
Yeah.
Yeah, you found the baker.
Now,
So now tumalize.
who is our birthday girl?
Wait, nani ako wapi?
Laura utakuja?
Birthday boy?
Ama we just assume.
Yes, you eh?
Laura
Okay.
Kuna nani atatupopia hii?
ameogopa hawezi kuja.
Wacha ni pop. Hata hii naweza vaa ni kama ni birthday yangu. Tumebakisha few weeks.
Few weeks.
So, okay, how are we popping it? This way.
No, we are using the, it's a sparkling candle.
Ah, oh, it's a sparkling. Okay.
Yeah, sure.
Wow.
Okay.
You know how to do it?
Yeah. I'll just have to remove this.
Okay.
And there we have it. Our cake is ready, looking all beautiful. It's a very simple one, by the way. Very simple. Simple and beautiful.
Demure.
Yeah. Okay. All right. Let's see. Okay. Oi, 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 oi. Technology.
Tuhakishe ingine.
There we have it. We have our cake. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday, dear Laura.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
So, nani atatukatia the cake?
Okay, let's cut the cake. Tumalizane na hii. All right, let's do it. We cut the cake. Kuna wimbo unique ya kukata keki jamani?
Umekata keki.
Ama tuimbe tu hivyo. Hiyo ni keki, sio ugali.
Kitu kule.
And there we have our cake. Do you have a place to put it?
Yes.
There we have it. There we go. To all the May babies who may be watching us from home, this is a birthday cake in celebration of you. Kukula nayo ni kama ni kwa macho, but it's fine. Yeah, there we have it. Look at it. It looks really nice. Yeah. Nice cake. There we have it. What? Okay.
Wala!